Karibu sana mtazamaji wa chaneli yetu, lakini kama ndio mara yako ya kwanza unafika hapa kujisubscribe, basi fanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini palipoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Natumaini kufanya hivyo kwa kwanza kupata taarifa mbalimbali, hasa katika uchambuzi maridhawa ambao tunaufanya hapa, uchambuzi mzuri wa tamthilia yetu ya Huba. Sasa leo bwana, kwenye Huba mambo sio haba. Cha kwanza ni kueleweshe kitu kabla sijaendelea na uchambuzi. Devi ameweza kudanga na watu watatu, kadanga na Neli, kadanga na Kibibi, kadanga na Tima. Sasa leo bwana, mambo sio mazuri kwa sababu Devi anafukuzwa nyumbani na mama yake. Anaambiwa ondoka, nenda unakofahamu wewe, kwa sababu hii nyumba sio nyumba ya madanguro. Lakini Devi ikabidi ajiulize, sasa mama, hivi wewe ni mama wa kunizaa mimi ama inakuwaje? Hata mimi mwenyewe pia najiuliza kama Devi kwa haya mambo anayoyafanya mbele ya familia yake, ungekuwa wewe kama mzazi ungefanyaje? Devi anaamua kuonyesha tabia chafu, tabia ambayo sidhani kama inafaa mbele ya jamii. Lakini tukumbuke kitu kimoja, ukimwangalia mama yake na Devi naye ana tabia zile zile, kwa sababu mama yake na Devi anatoka na JB. Sasa kama anamkataza mtoto asiweze kuyafanya hayo, kulikoni leo anamfukuza mtoto ndani ya nyumba yake? Devi amechanganyikiwa sana. Kumbuka kafukuzwa, Devi naye alifukuzwa na Tima, na ukiangalia hapa Tima analia huku wazazi wakimwambia asilie peke yake na wao wapo. Lakini sababu ya Tima kuweza kumfukuza Devi ni kwamba alimfuma katika situation ambayo sio nzuri. Alikuwa anafanya kitu sio kizuri. Sasa amemfukuza lakini bado analia na kumuonea huruma. Sasa tuseme unalia, kusema tunalia Kiswahili kibovu. Unalia na kumuonea huruma mtu ambaye tayari wewe mwenyewe umemfukuza na aondoke aende sehemu nyingine. Lakini mimi nadhani maamuzi ya Tima ni sahihi kuweza kumfukuza Devi na kumwambia aondoke sasa. Kumbuka nyumbani kafukuzwa na kwa Tima nako amefukuzwa. Je, anakwenda kuishi wapi Devi? Devi saizi yupo hatiani. Je, katika hawa watu watatu kabaki na Tima tayari kashamfukuza. Vipi kuhusu Neli na Kibibi? Watamkubalia Devi aweze kuishi kwenye nyumba hiyo ama itakuwaje? Lakini tukumbuke kabisa mke wa Doris anavutiwa ndani na mume wake, huku mume wake akiwa kifua wazi ametoka kuoga na akajifunika taulo. Sasa wanaelekea wapi na wanakwenda kufanya kitu gani? Hicho ndicho kitu ambacho na mimi pia najiuliza kwamba kwenye tamthilia hii ni kipi ambacho kinaendelea. Lakini kwa machache ambayo yana trend ama yanasambaa sana kwenye hii tamthilia leo, kelele na Huba limemwokea Devi. Devi kafukuzwa na Tima. Je, atakimbilia wapi? Kwa Neli ama kwa Kibibi? Mimi niwe na machache ya kuzungumza, ni sana mengi sana. Hii ni channel yetu bora katika uchambuzi ambao tunakupatia na mwendelezo wa tamthilia hii ya Huba. Kama bado hujasubscribe kuweza kupata mwendelezo wa tamthilia mbalimbali ambazo tunakuletea hapa, basi fanya hivyo na uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuletea hapa kama sisi wachambuzi ama tunakupatia dondoo fupi kuhusu hii tamthilia ya Huba. Mimi nisio na mengi sana ya kuzungumza, tujiandae kupata kitu kidogo kutoka kwenye tamthilia ya Jua Kali. Mimi naitwa Timothy Fimbo aka Mchambuzi.com. Karibu sana kwenye hii channel yetu maarufu katika kujuza kile ambacho kinaendelea kwenye tamthilia hii ya Huba. Asante na karibu sana.